Lakini kumbe unatakiwa kutafuta kilichopotea, ukirejeshe. Ukishakirejesha, kikishakaa ndani yako, vile vyote vilivyoanza kuota miguu na kukimbia vitarudi, huko vitatandikwa vyenyewe. Haya, geuka rudi, geuka rudi, geuka rudi. Utaanza kushangaa mume wako anarudi kama kuku aliyenyeshewa na mvua hapo nyumbani. Utashangaa kazi waliokufukuza wanakutafuta sasa ufanye. Utashangaa kazi uliokuwa unaajiriwa na kufukuzwa, hii sasa umeajiriwa ufukuzwi tena. Utashangaa biashara iliyokuwa inadodo, utashangaa sasa inaanza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa ndio kishikilie hivyo vitu. Kuna kitu ambacho ilikuwa mbingu iweze kunisupport kuwa na mimi, ambacho nilikuwa nimekipoteza. Lakini sasa kwa sababu kanisa halijui hilo, ndio nakuta kanisa linafukuzana na matokeo. Linafukuzana na matokeo. Tafuta kiini cha hayo matokeo unayoyaona ili uweze kurudisha kile kiini. Kile kiini kikisharudi, utakaa vizuri ndani ya wokovu na hautakuwa na neema Mungu itoshe. Lakini na niseme tu kwamba utakuwa na maamuzi thabiti, na ukiwa na maamuzi thabiti ndipo pale utaweza kusimamia yale ambayo ni ya kwako. Namba 3, utashi ukiwa hai utasimamia maamuzi yako uliyoyafanya. Utaweza kusimamia maamuzi yako uliyoyafanya. Utashi ukiwa hai ndani ya mtu utasimamia maamuzi yako uliyoyafanya. Yaani kwa kifupi, utakuwa na maamuzi ya kusimamia maamuzi uliyoyafanya. Katika kusimamia maamuzi kunahitaji kuwa na maamuzi. Na kama hauna maamuzi huwezi kusimamia maamuzi. Ndiyo maana kama utashi umeondoka ndani ya mtu, ni ngumu sana mtu kufanya maamuzi ya kuweza kusimamia yale aliyoyaamua. Kwa hiyo naweza nikaamua kwamba mimi nataka hiki, lakini bado nakosa maamuzi ya kusimamia kile ambacho nilichoamua kwamba nataka. Unafika tena hapo katikati tunasema sijui nini, achana na hii kwanza, sijui nini. Achana na hii kwanza, hii kwanza nafikiri nimekosea tu, kama hii nafikiri itafaa. Nimekosa maamuzi ya kusimamia kile nilichokuwa nimeamua. Na hiyo yote ni kwa sababu tu ya utashi kuuawa ndani ya mtu. Utashi unapokuwa hauko ndani ya mtu, hauwezi kuwa na maamuzi ya kusimamia yale uliyokuwa umeamua. Maisha ya mtu wa namna hii yanakuwa ni maisha ya kuyumba. Iwe ni katika maisha ya kuishi kama mwanadamu hapa duniani, na iwe ni katika maisha ya kiroho. Wako watu ambao maisha yao ya kuishi hapa duniani yanayumba, na wako watu ambao maisha yao ya kiroho yanayumba. Na yanayumba kwa sababu watu hawa walifanya maamuzi ambayo wamekosa sasa maamuzi ya kusimamia. Amuzi la kwanza ambalo lilifanya siku ulimpa Yesu maisha yako, ulifanya maamuzi. Alafu umeenda katika wokovu, umekosa maamuzi sasa ya kusimamia maamuzi uliokuwa umeyafanya. Ndio maana unaishi kama unavyotaka ndani ya wokovu. Lakini kuwa na maamuzi ya kusimamia maamuzi uliokuwa umeyafanya ni pale mahali unapoanza kukubaliana na sheria za Mungu na kule kwenye kanuni ambako tulikosema kwamba unaanza kutafuta na kuishi sawa sawa. Kwa hiyo utakuwa na maamuzi sasa ya kuweza kusimamia lile amuzi lako la kwanza ambalo ulisema kwamba mimi nampa Yesu maisha yangu. Hautakuwa leo naenda hivi, kesho naenda hivi, kesho nasema hivi, leo nasema hivi, jana nilikuwa yule, kesho nilikuwa huyu. Yaani watu wamekuwa ndani ya kanisa, watu wamekuwa kama vinyonga. Akiingia ndani ya kanisa amebeba rangi nyeupe, akiondoka tu hapo nje ashakuwa rangi brown kama mchanga, akienda kapita mahali ashakuwa rangi ya kijani. Sasa ile rangi ya kinyonga itaondoka ndani ya mtu ambaye utashi wake uko hai. Watu tumekuwa kila saa tuna rangi tofauti. Ndio imefika mahali hakuna mtu anaweza akasimama, yani uadilifu umeondoka ndani ya watu, na watu ndani ya kanisa wamepoteza uaminifu. Hakuna mtu anayeweza kutegemewa ndani ya kanisa la Kristo leo. Huwezi kusema kwamba ati kuna huyu mtu namtegemea hapa tunaweza tukaenda naye. Ndio maana nasema kwamba ndani ya makanisa ya watu waliookoka hakuna watu ambaye ni permanent. Na unayemuona leo unaweza kesho usimuone tena, tena na matukano juu na mashutumu juu na fedhea nyingi atakazosema. Ni kwa nini? Ni mtu aliyefanya maamuzi wakati fulani, alafu sasa amekosa maamuzi ya kusimamia yale maamuzi. Ndio maana mtu anaanza kufanya vitu kama mnyama, kama vitu vya ajabu. Kwa hiyo ndio sura ambayo inaonekana mbele za Mungu kwetu sisi watu tuliokoka, tunapokuwa utashi umeibiwa, alafu tukakosa kuweza kusimamia maamuzi tuliyofanya, tunasabika hivyo. Kwa hiyo maana yake ndani ya mtu huyu anakuwa amebeba hila, anakuwa amebeba unafiki, na huo ndio ulioko.
Wachana na unafiki wa kumfanyia mwanadamu. Sisi tuliookoka tu wanafiki mbele za Mungu, kwa sababu huwezi kumwambia Mungu unampenda alafu unashindwa kukaa kwenye kanuni zake. Huwezi kumwambia Mungu unampenda alafu unaenda kufanya yale asiyoyataka. Huwezi kumwambia Mungu kwamba ninakupenda, Yesu ninakupenda, u mali yangu, mimi ni mali yako, anasa na dhambi sitaki tena, na ukitoka unaenda kufanya dhambi hiyo hiyo. Kama sio unafiki na hila ni kitu gani? Sasa kabla hujamfanyia mwanadamu hila, wewe kabla hujaanza kuwa mnafiki kwa mtu, ukaenda kukaa pembeni na kuanza kumsema vibaya, ulifanya hivyo kwa Yesu. Kwa nini? Ulienda kukaa na shetani kwanza, ndipo ulipoanza kumsengenya Yesu. Na ulipomsengenya Yesu, ulimsema mapungufu yake Yesu mbele za shetani. Shetani akakupa namna gani ya kuweza kuishi, akakwambia achana na yule, hivi ndo natakiwa uishi. Ndiposa ukaanza kufanya kama yale ambayo amekuelekeza kufanya. Kwa hiyo unakuwa tayari ulishamsaliti Yesu. Wa mara nyingi tunafikiri kwamba kufanya mambo mabaya ni kitu tu cha kupita juu juu. Jamani, hakuna hewa katika ulimwengu wa rohoni. Ni mambo ambayo katika ulimwengu wa roho yamebeba sura mbaya mbaya na huzuni na hasara kubwa katika maisha yetu ya wokovu. Chochote kile ambacho unachofikiri kwamba unaweza ukapita nacho papa alafu ukaenda, hapana. Katika ulimwengu wa roho kimebeba sura mbaya na unafiki na hila. Katika ulimwengu wa roho unahesabika kama mnafiki. Nasikiliza nikueleze, pamoja na kwamba shetani anawapenda wanafiki, shetani anawapenda wenye hila, anawapenda kwa sababu na yeye ni mnafiki. Usifikiri atakapokuwa anakutengenezea mazingira mazuri ya kukaa na yeye ni kwamba na yeye amekupenda. Anakushangaa wewe unayesema unampenda Yesu, alafu huku bado unampenda yeye, kwamba unamfanyia hila na unafiki Yesu. Na yeye anakwambia hujanijua bado, siku utakuja kwangu utashuka kuzimu, ndio utajua kama nilikuwa nakupenda ama sikupenda. Ndipo utakapouona unafiki wake. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo sasa utashi unapokuwa ndani ya mtu, mtu huyu anakuwa hila za namna hiyo zinakuwa hazipo. Moyo wake unakuwa mweupe kwa Yesu. Moyo wake unakuwa umeshuka, umenyenyekea, umepondeka, unataka, yani unakuwa katika kutaka, sio katika kusukumwa. Kuomba lazima usukumwe, kuimba lazima usukumwe, kufundisha lazima usukumwe, kwenda kanisani lazima usukumwe, kila kitu lazima usukumwe. Mbona ya kwako husukumwi? Kuja kanisani lazima ukumbushwe, upigiwe simu, ufuatwe na mabasi. Usipopigiwa simu unasema mchungaji hajui watu, mchungaji hafuatilii watu. Mbona yale ya kwako ya vikoba wewe ndio unapiga simu ukiulizia? Ha? Kweli uongo? Kwenye vikoba si unaulizia? Kwa sababu ni siku yako ya kupokea hela, wiki yako ya kupokea hela, unaulizia. Mambo gani haya? Hila na unafiki na ukinyonga kwa Yesu. Lakini utashi unapokuwa uko hai ndani ya mtu, wewe ndio utakuwa unaulizia habari, nini kinatakiwa kifanyike, nini kinatakiwa kufanyika kanisani. Na wewe utaanza kuangalia, jamani mtumishi, si tunaweza tukafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na watafuta watu hao ambao wanaoweza kuweka mawazo yao kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mawazo unaoweza kuyapeleka kule barabarani, mtaani, ukajenga mambo mengine, yapeleke kwa Mungu yaweze kujenga ufalme wa Mungu. Amina. Amina. Kwa hiyo mtu ambaye utashi umekamilika ndani yake, ndio huyo anaweza kakaa hivyo. Unafiki hautakuwepo. Wewe wajua nini chatakiwa kufanyika, wewe hufanyi, husemi, ushauri, huulizi. Ukitoka hapo mnafiki mkubwa unaanza pale alitakiwa aseme hivi na hivi, pale alitakiwa afanye hivi na hivi. Sawa, kama ulikuwa unajua, mbona ukusema saa hiyo? Mbona ukutokeza saa hiyo? Mbona ukusaidia saa hiyo? Kama sio unafiki ni kitu gani? Kama sio hila ni kitu gani? Hao ndio watu tulio nao ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunavua hiyo ngozi ya kinyonga leo. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo mtu anasimamia maamuzi yake, anashindwa kusimamia maamuzi yake, kwa mwisho wa kwisha anakuwa ni mnafiki na mwenye hila, kwa sababu utashi unakuwa haupo ndani yake. Nina watu wenye ukoma, napendaga sana kutoa mfano wao, na nafikiri naweza nikamalizia na hawa. Hichi kipengele tutakuja kukimalizia maana kina mambo marefu sana. Lakini nataka nitoe ushuhuda wa hawa, ama nizungumze habari ya hawa wale wenye ukoma wanne walioko katika Samueli wa pili sura ile ya 7 mstari wa 3. Hawa watu utashi Bwana, jifunze kwa hawa. Watu hawa walibeba utashi ndani yao. Mwanzoni waliumba. Mwanzoni walikaa langoni la Samaria, walikuwa ombaomba, waliomba, hakuna hawakuweza, yani ndani yao walijua hawawezi kuishi bila watu.
Hawawezi kuishi bila shilingi ya mtu. Kwa hiyo walitengeneza mazingira ndani yao ya kutaka, ni wafalme, sorry, nimesema Samueli, ni Wafalme wa Pili. Ni Wafalme wa Pili, samahani. Watu hawa ama wenye ukoma hawa pale mwanzoni walijua kabisa ya kwamba bila watu kuwasaidia pesa, bila watu kuwasaidia chochote, hawawezi kuishi. Hawawezi kuishi. Na ndani yao ikajengeka hivyo. Na mtu yeyote ambaye utashi umeondoka ndani yake ni mtu ambaye anakosa maamuzi ya kufanya chochote, maamuzi ya kuamua nini, anasubiri kuna mtu atakuja kunitoa hapa, kuna mtu atakuja kunitoa. Ni mtu aliye shimoni. Kwa hiyo wale watu walikaa katika hali hiyo mpaka ikafika wakati njaa ilipozidi, wakasubiri watapewa pesa, hawaoni pesa. Wakasubiri watapewa chakula, hawaoni chakula. Yule alikuwa anawapatia chakula, naye njaa imeingia, akasema kile nilichokuwa napeleka kwa maskini nitakihifadhi kwa ajili ya kesho ya familia yangu. Kwa hiyo kile alichokuwa anategemea, walichokuwa wanategemea hawakuweza kufanya nini? Kukiona tena. Kwa hiyo ule utashi ndani yao ulifufuka wakati wa dhiki, wakati wa taabu, njaa ilipoingia, wakaona jamani, tutakufa. Na tufanye nini? Maamuzi. Tufanye maamuzi yaliyo thabiti. Tufanye maamuzi yaliyo thabiti. Na wakafanya maamuzi. Wakasema, Bwana, kule kwa Washami wale si wana vitu, wale si wana chakula, hivi kwa nini tusiende huko? Oh, si watatuua, si na nini na nini. Nasema twendeni. Hata hivyo tumekaa hapa, hii ni siku ya ngapi hatujala chakula? Si twafa, twaelekea kufa. Wale tulikuwa tukiwategemea watatusaidia, sasa hivi hata ukiwafuata hawatuangalii. Hata ukifanya nini hawatuangalii. Wacha tuende huko, wakituokoa kwa chakula sawa, wasipotuokoa kwa chakula sawa. Hiyo ndio roho inayotenda kazi ndani ya mtu ambaye utashi uko hai, kwamba kama ni kufa na nife, na kama nitaishi na niishi, lakini maamuzi yangu ni haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao wakafanya maamuzi hayo, wakaenda. Walipofika kule kwa Washami, of course kabla hawajafika kwa Washami, wakiwa bado wako njiani. Maana nilisema pale juu ya kwamba mtu yeyote ambaye utashi wake uko hai, mbingu inamsupport. Kwa hiyo hawa utashi wao ulipofika ukawa hai, mbingu ikaona kwamba aha, wamefufua kitendea kazi changu na mimi nitawatazama. Wanaukoma siku zote waliangalia ukoma wao. Kwa hiyo waliweka ukoma wao kama bango ya kwamba hatuna mikono hatuwezi kufanya kazi, kwa hiyo tusaidieni. Hatuna mikono hatuwezi kufanya kazi, tusaidieni. Hatuna mikono hatuwezi kufanya kazi, tusaidieni. Lakini ilipofika utashi ukafufuliwa ndani yangu, walisahau kama wao wana ukoma. Walisahau kama wana ukoma, wamekatwa midole, wamekatwa vidole. Walianza safari ya mwendo kuelekea kule kwa Washami. Waliamua kwamba na itakatokea na itokee ndani yetu. Wakaamua, wakaondoka, wakaenda. Ukisoma mstari wa 3 anasema hivi, sura ya 7 Wafalme wa Pili. Anasema basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi hii tu ina maana kwamba hata tukibaki tutakufa. Kwa hiyo hata tukienda wakituua tutakufa. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Sikiliza nikueleze, wakaondoka kabla ya mapambazuko. Mtu yeyote ambaye utashi wake unafanya kazi, maamuzi yake huwa yanaanzia ndani, yanaanza mapema kabla ya watu. Nikisema yanaanza mapema kabla ya watu, ina maana kwamba hayatakuwa maamuzi ya mtu yaliyoambatana na utashi ulio hai ndani ya mtu, huwa hayasubiri kumsikia mtu amesema nini, hayasubiri ama hayangojei kuona nani amefanya nini. Kwa hiyo hao walifanya maamuzi hayo baada ya utashi wao kuinuka ndani yao, wakaamua waondoke mapema kabla watu hawajaamka, wasije wakakutana na watu waulize, wenye ukoma leo mmeinuka mkai tena chini, kwanza mnaenda wapi? Siku zote watu walikuwa wakienda hivyo wakirudi wanawakuta wako langoni. Wakienda hivyo wakirudi wako langoni. Mnaenda wapi? Kwa hiyo akasema hatutaki maswali. Tunafanya maamuzi yetu mapema mapema ili mtu asije akatuuliza tukabadilisha mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye utashi uko hai ni mtu ambaye maamuzi yake yanatokea ndani, hayangojei kuona, kutazama, kusikia. Ni maamuzi anayokuwa ameyafanya mtu ambaye hayawezi pia kuzuiliwa na maneno yatakayokuja na yale utakayoyaona. Kwa hiyo tayari maamuzi yanakuwa yameshafunga mlango ya kile ambacho anachokiona cha kuja kukugeuza. Kwa hiyo hawa ndio maana waliondoka ile kupambazuka, ndio maana yake. Pambazuka wakaondoka ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado. Hawa huku wameondoka kukiwa kumepambazuka. Safari wanaokwenda nayo, Mungu alichoangalia, aliangalia yale maamuzi yaliyofanyika na wao, ambaye alikuwa ni maamuzi bora na mema. Ndipo mbingu ikaanza kazi yake, ikawasapoti na iliwasapoti, wakaanza kwenda nao. Mungu aliachilia tu jeshi la mbinguni likaanza kutembea nao, lakini wao hawakuona hilo jeshi. Na wewe unapotaka kufanya maamuzi yaliyo thabiti, wakati unataka kuamsha utashi wako uweze kuamka, ondoka kwenye mitazamo ya kutazama kibinadamu. Ondoka kwenye kutazama kwa kuona kibinadamu. Usiangalie ukafanya maamuzi kwa yale unayoyaona kwa macho ya damu na nyama. Hata siku moja utashi haufanyi kazi kwa sura hiyo. Utashi unafanya kazi, unabeba bayana yale mambo yasiyoonekana, yale mambo ambayo hayapo, ndio utashi unasimamia hapo. Kwa hiyo hawa waliondoka wakaenda, hawakujua mpaka wanaenda jinsi walivyokuwa, mpaka wanafika kwenye kambi ya Washami, hawakujua kama mbingu ilikuwa pamoja nao. Maamuzi unayoyafanya kupitia utashi, hautajua kwamba mbingu inakusapoti mpaka wakati wa matokeo, wakati wa jambo kutukio, yani kutokea, ndipo utashangaa, hivi kumbe Mungu alikuwa na mimi, mimi sikujua. Alafu inajenga imani yako, inaendelea kukua. Utashi anasimama akifanya kazi yake. Kwa hiyo hawa ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Walikuwa wanaenda wakiwa bado wana mawazo yale. Tukifa haya, tukiishi haya. Tukifa haya, tukiishi haya. Tukifa haya, tukiishi haya. Hawakujua kwamba tayari jeshi lipo. Na Mungu alichofanya, alifungua masikio ya rohoni ya Washami. Mungu anaweza akashughulika na watu ambao wako upande wa pili, ambao wewe ndio unaowaogopa. Wewe unaofikiria kwamba watanionaje, watasemaje, watafikiriaje, watafanyaje. Mungu huwa anaenda kwao pia. Anahama, anaenda kwao kusema nao. Hata wakati alipokuwa anawapigania taifa la Israeli, wakati ambapo Farao alienda kuwafuatilia, ni Mungu huyo huyo katika wingu lake, katika nguzo ya moto, alipochungulia alfajiri, akaangalia akasema, wao nataka kuwafikia hao. Mungu aliondoka mbele yao, aliondoka katika taifa la Israeli akarudi kwa Misri. Akarudi akasimama mbele yao. Alichofanya ni hivi tu. Wale magurudumu yalikuwa yanazunguka, lakini walikuwa wanapiga mark time. Hakuna mahali walikuwa wanaenda. Kwa nini? Issue ilikuwa wasifikiwe wale. Kwa hiyo yeye alikuja akasimama pale. Kwa hiyo mbingu ina support, mbingu inakusupport, na mbingu iliwasupport hawa wenye ukoma. Walikuwa wanaenda lakini hawajui kinachoendelea ni nini. Kumbe kuna jeshi kubwa wanatembea nalo, kuna wengi wanatembea nao, kama jinsi ilivyokuwa kwa Elisha. Sijui ni Elija, sijui Elisha. Hakuona ni Elija, hakuona ni Elisha. Hakuona jeshi lilivyokuwa liko na yeye, hakuwa amejua Mungu yani wale yule nani mfanyakazi wake hakuwa ametambua ya kwamba jeshi kubwa la Mungu linawazunguka, linawafunika. Ye alikuwa anaona na kujua jeshi la maadui, lakini kwa sababu mjoli wake alikuwa amesimama, utashi ulikuwa uko ndani yake ulio hai, Mungu alikuwa tayari, jeshi liko standby kwa ajili ya kupigana. Unaweza ukajiona uko peke yako, unaweza ukafikiri kwamba uko mwenyewe, lakini siku utashi utakapokuwa hai mbele yako, utatembea kama mwana wa mfalme. Utatembea na hautaogopa mtu. Utatembea ukiwa umejizatiti. Utatembea ukiwa una uhakika na Mungu ambaye unayemwamini. Wachana sahihi, ndio hiyo mtumishi wa Mungu anasema ukipewa 50,000 utamtukana sirini. Utatembea hata kama ni hadharani, hata kama ni mahali kwenye siri, hata kama ni wapi, utahakikisha unamsimamia Mungu wako na yeye ndio anakusupport. Sasa jeshi lake linakuwa pamoja nao. Anasimama anasema amina, amina, amina. Ndivyo alivyofanya kwa wakoma hao. Walienda na kule Mungu akafungua masikio ya Washami, wakasikia jeshi la mbinguni. Hawakujua kwamba kuna wakoma wanne wanakuja.
Wale walikutana na Mungu na jeshi lake, hawakujua kwamba kuna watu wanakuja wanne tu ambaye tena wana ukoma, hawana hata mkono wa kuweza kutupiga hata ngumi, lakini walichokutana nacho ama walichosikizishwa ni wale lile jeshi la mbinguni. Na wale Biblia inasema kwamba walikimbia kungali usiku. Hawa wametoka huku mapema na wale wamekimbia mapema, kwa maana kwamba kabla hakujapambazuka vita ilikuwa ishaisha. Kabla wenye ukoma hawajafika kwenye kambi ya Washami, vita ilishaisha. Ilishaisha. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatupigania. Wakati ambapo utashi unakuwa uko hai, wakati ambapo unapofanya maamuzi yaliyo sahihi, vita yako inaisha siku ulifanya maamuzi. Vita yako inaisha wakati ulifanya maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi yako ndiyo yanayomaliza vita yako. Kwa hiyo hao wenye Ushami maamuzi yao yalimaliza vita, yalimaliza umaskini wao, yalimaliza ufukara wao, yalimaliza kushindwa kwao, yalimaliza mawazo yao yote yale walikuwa nayo, kila kitu, maamuzi waliokuwa wamefanya. Walipofanya maamuzi, kufa na tufe, tuende, kama tutakufa tutakufa, na tuende tukafie huko. Wakituonea huruma watatulisha, wasipotuonea huruma wakituua na si watuue tu, hata hivyo hapa tunakufa. Nani anayeweza kufanya hivyo? Nani anayeweza kufanya hivyo kwa ajili ya Yesu? Mtu atakaa ataangalia kwa ajili ya vitu vichache vinavyoonekana duniani, atasema nani aiache dunia hii? He, Yesu subiri kwanza, tutakutana mbele ya safari kama nitaishi. Lakini lazima tufike mahali utashi uweze kufanya kazi. Hawa wenye ukoma utashi wao ndio uliowaingiza kwenye kambi ya Washami wakati Washami walishakimbia wameenda. Na mbaya zaidi, Washami walikimbia, hawakwenda na chochote. Walikimbia wanaenda kuiponya nafsi zao. Kumbe wanafikiri wanaenda kuponya nafsi, wanaokuja ni wenye ukoma, hawawezi hata kuwapiga, hawawezi kufanya chochote. Lakini walikimbia wakaacha kila kitu pale. Hazina zote walizokuwa nazo waliziacha mahali pale. Na hazina hizo ambazo walizoziacha ndio tunaona kwamba hao walipofika kwenye kambi wakashangaa. Wakasema hao watu wamejificha nini ili waweze kuturukia? Waangalie ni nini. Labda wanalinda mali zao kwa namna ya kujificha vichakani. Lakini walishangaa, wameingia kambi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila kambi wakiingia wanakuta ni vile vile, ni vile vile, ni vile vile. Na mwisho wakisha wakasema, ah, huu ni utajiri gani tuliochukua? Lakini wakasema hapana. Unaona utashi uliokamilika huu. Utashi, wakasema hapana, hatutakuwa tumetenda vyema. Sisi tulikaa kwenye lango la Samaria, watu walikuwa wanatulisha. Leo sisi tumeona chakula na tukapeleke taarifa. Tusichukue kwanza, tuwapelekee taarifa, tuchukue sample tu, ndio wakaondoka wakaenda. Kwa hiyo hawakubeba ubinafsi. Kwa hiyo mtu anapokuwa na utashi ulio hai ndani yake, siku zote maamuzi yake yanakuwa ni mema, ni mazuri, yenye kumtukuza Bwana. Kwa hiyo na hawa watu ndivyo walivyofanya, wakaenda wakatoa taarifa kule katika kambi kwenye nchi yao, na kweli mfalme akaja akathibitisha. Alipotuma wakathibitisha yale ambayo wenye ukoma waliokuwa wameyasema. Lakini historia yenyewe inakuja kwamba vita ile ilipiganwa na mbingu yenyewe. Kwa hiyo Mungu anasimama wakati ambapo utashi wetu uko hai. Na kwa nini malighafi ya utashi iliwekwa ndani yetu? Malighafi ya utashi iliwekwa ndani yetu ili Mungu aweze kutusimamia sisi katika maisha yetu yote. Yaani sisi kama mali yake tuhusike na yeye na yeye ahusike na sisi. Akaweka hiyo ndani yetu ili maamuzi yangu yawe ni mema kwake na yeye aweze kutendea kazi yale maamuzi ambayo nimeamua mimi kutokana na ile malighafi aliyoweka ndani yangu, na aweze kunitendea. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo Mungu aweze kuthibitika katika maisha yetu. Sasa inakuwa ni ngumu hilo jambo kutokea kwetu sasa hivi kutokana na utashi. Kile ambacho kinachotakiwa ili Mungu aweze kufanya hayo hakipo ndani. Kwa hiyo ndo tunafika mahali sasa mpaka na mambo ya kichawi watu wanaanza kuomba, kumlazimisha Mungu, kumshikia mtu Mungu bakora kwamba lazima utoe hiki, lazima ufanye hivi. Yanatokea wapi? Rudisha utashi ndani yako. Ukirudisha utashi ndani yako, utafanya maamuzi yaliyo sahihi, mbingu itasimama na wewe, maamuzi yako Bwana atayapokea na kuyatendea kazi kabla hujaanza kutendea kazi. Kwa hiyo kama alivyotendea kazi ya wale wenye ukoma kabla hawajafika katika kambi ya Washami, walikuwa washapiganiwa na Mungu alishawashindia. Na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa katika maisha yetu. Sasa unaona kwamba ni vitu vichache, ni kitu cha kawaida kinaweza kikaonekana, lakini kimebeba maisha yetu. Kwa sababu maisha bila maamuzi si maisha. Katika kila kitu ninachokiishi, ninachokifanya hapa duniani kinahitaji maamuzi.
Na ndio maana Mungu aliweka hiyo utashi kwamba ili katika kila kitu ninachokifanya basi na nifanye maamuzi yaliyo mema juu ya hilo. Lakini sasa inakuwa ngumu kufanya maamuzi yaliyo mema, ndio maana unakuta kwamba mara nimeshachoropoka, nimefanya hiki, kafikiri labda ndio maamuzi mazuri, na shangaa shanipeleka mahali pabaya, nimefanya kumbe shanipeleka mahali pabaya. Lakini neema ya Mungu itutoshe. Hiyo sio sehemu yetu sisi kama kanisa. Sehemu yetu sisi kama kanisa ni pale mahali Yesu Kristo aliturejeshea utashi, akaturejeshea maamuzi wakati tulipofanya maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo sasa tuhame kote tulikopotea njia tukaenda, na turudi pale tulipofanya maamuzi hayo, ili ule utashi uweze kurejea ndani yetu na tukafanye maamuzi yaliyo mema sahihi, ili Bwana aanze kutupigania, Bwana atembee na sisi, atusupport katika kila tunachofanya. Atasupport mawazo yako. Unataka kufanya nini? Kile unachotaka kufanya kitakuwa kimebeba mema ndani yake. Bwana atakisupport. Ni biashara, ndio kile nimesema kwamba shetani sasa si ameua hiyo. Kwa hiyo anapiga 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 anapiga, wewe unaanza kuhangaika. Huona hakuna kitu kingine mtu anachohangaikia zaidi ya kula na kulala. Niliuliza swali nikasema, je, tunahangaika? Mimi sijasema tusifanye kazi, mimi nafundisha habari ya utashi. Mtu anahangaika, tunahangaika kwa ajili ya kutafuta chakula, kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya biashara. Kimbia yote tulio nayo si kwa ajili ya kitu chengine, ni kwa ajili ya kula na kulala. Basi kuvaa, kula, kulala. Basi ili nile, nisitembee uchi, nivae na niweze kulala. Na hata ukalimbikiza ukahangaika, unalimbikiza kwa ajili ya watoto wako na wao wasiweze kuacha kula, wasiweze kuacha kulala, waweze kuishi vizuri. Lakini ukija ukiangalia sasa, hayo ndio yale ambayo tunasumbuka nayo. Lakini hayo ni ya kwetu, kumbuka, kwa sababu yeye aliyetuleta hapa duniani alikuwa ametuandalia. Alikuwa ametuandalia. Baada ya uharibifu ndio tukanyang'anywa yale ambayo yalikuwa ni ya kwetu, miba tukaambiwa itatuotea. Lakini Yesu alipokuja kuturejesha kwenye wokovu, alirudisha, na alichokirudisha kwetu hicho ndicho ambacho sisi tuliookoka twapashwa kukiishi. Haina maana kwamba tumeokoka basi nisifanye kazi, nikae tu maana itashuka. Hapana, ile kazi nitakayokuwa naifanya iliyobeba wema ndani yake na utashi uliokamilifu ndani yangu, Mungu atasupport kile ninachokifanya. Bwana Yesu atanimalizia kazi yangu kabla sijaanza. Wakati ninapotafakari nataka kuchukua maembe niuze, Bwana tayari anaanza kuandaa wateja wa kuwa kununua yale maembe. Kwa hiyo unakuja kushangaa kile utakachokuwa unafanya, unauona mkono wa Bwana ukiwa katika hilo. Unafanya biashara, unaona mkono wa Bwana ukiwa katika hilo. Struggle haitakuwepo. Utafanya kazi, utakula, utalala, kwa sababu Mungu aliniweka duniani ili niweze kuyafanya hayo ikiwa sehemu ya maisha yangu, lakini sio katika kuotewa miiba na michongoma na katika jasho. Sasa jasho aliyosema Mungu sio hii jasho kwamba tunafanya kazi ya kulima alafu jasho likatoka, sio jasho hili. Ni kwamba chochote ambacho unachotaka kukifanya ili upate chakula utasumbuka kwanza, kwa sababu kutakuwa na hali ya kunyang'anyana, kutakuwa na hali ya kubahatisha. Lakini unapokuwa umekaa katika huo msingi wa Mungu, kwa maana ya malighafi zake ziko hai kwako, hautakuwa katika kubahatisha, kwa sababu unatimiza kusudi la Mungu la wewe kuishi hapa duniani. Yeye atasupport. Sijui kama naeleweka. Yeye atasupport katika kile ambacho ninachokifanya. Ataniletea wateja. Kazi yangu ni kumwambia na yeye ataleta wateja. Kazi yangu ni kuomba na yeye ataleta wateja. Kazi yangu ni kumshukuru na yeye ataleta wateja. Kazi yangu ni kuwa mwaminifu kwake katika kutoa na yeye ataleta wateja. Kazi yangu. Kwa hiyo nakaa naishi, kwa sababu bila malighafi hizi, ndio maana hata mtu mpaka fungu la kumi watu wanapigwa na nyundo kanisani ndio walete. Sadaka kutoa pia ni shida. Nini na nini na nini. Na mimi hapa amshanisikia nikisema baada ya fungu la kumi na nini. Hata siku moja sitasema. Ila nitakufundisha. Ikifika wakati wa kufundisha nitakufundisha. Maamuzi ubaki nayo wewe. Ndio maana nakufundisha utashi urejee, ili utakapofanya maamuzi ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Hii biashara ya kupiga na watu nyundo kila siku, naona mtoi mpaka unaanza kuonyesha kikapu. Si mnaona kikapu? Hizi ndio pesa ambazo mmetoa. Ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu utashi umeibiwa, hakuna kitu ndani yao. Unapigia mbuzi gitaa. Wakitoka pale wanasema, "Hey, huyu mchungaji kwani amekuwaje? Yeye anafikiri sisi tufanya kazi tumpelekee yeye tu. Hajui tuna watoto wa kula, hajui tuna watoto wa kusomesha. Hey, na yeye akafanya kazi." Hao ndio waumini sasa wanaanza kumtukana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itoshe. Jamani tusimame. Kwa hiyo unakuta ndani ya kanisa kuna vurugu fulani, hasira, watu wanamhubiri, anaanza kuhubiri kwa hasira na kugombeza watu. Hakuna sababu hiyo. Wacha utashi wa watu rejee ndani ya watu.
Waweze kukaa vizuri, wapiganiwe na Mungu, watetewe na Mungu, na wao waweze kuwa waaminifu kwa Mungu, na wao watende kwa Mungu katika uaminifu. Na kwa jinsi hiyo utashangaa yeye Mungu atakuwa anaonekana katika maisha yetu. Kwa hiyo katika sehemu ya utashi tumefika katika eneo ambalo hatujalimaliza. Tutakuja kulimalizia Jumanne, alafu tutaingia katika sehemu nyingine. Tumebakiza tatu. Tutakuja kuzimaliza hizo tatu. Mungu anisaidie wiki hii tunaoanza tu tumemaliza. Sijui kama nitaweza, maana tuna darasa tena. Neema Mungu itatosha. Lakini tutaona kama tutakuwa sitaweza, basi nyumba ina watendakazi wengi. Nitasimama ili tuweze kuendeleza na kazi, na Mungu atanipa neema kuja kuendelea tena. Neema ya Mungu itatosha. Lakini nataka kusema tu kwamba utiisho wa Mungu na ukae ndani yetu, na utashi wake ukae ndani yetu, tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Usikae ukafika mahali unajikuta kwamba sijui niamue nini katika hili. Yaani inanichanganya. Mtu mwingine mpaka anasema narusha hii shilingi, kiangukia upande huu nitafanya maamuzi hii. So ni biashara gani hiyo mnafanya, unacheza kamare kwa ajili ya maamuzi yako mwenyewe na roho ya Mungu yupo? Hakuna sababu ya kucheza kamari na roho yako. Usicheze kamari na nafsi yako. Ukiwa ndani ya Mungu atakuongoza kufanya maamuzi yaliyo sahihi na atakukataza. Tena anakukataza hata kwa viboko, hata kwa kuzuia, na yaani anaweza akasababisha jambo hata yani kwamba kama kitu akitaki na utashi uko hai na wewe atafanya anachoweza mpaka amekizuia. Mungu ni mwaminifu katika kiwango hicho. Ni sisi tu hatujaweza kujua yale ambayo shetani ameyaharibu ndani ya mwanadamu, hata kutusababishia haya ambayo tunayoyaona yakitenda kazi kwetu. Haya ambayo tunayoyaona yakitenda kazi kwetu, mimi sitaki hata kushughulika nayo. Na shida na vile ambavyo Mungu aliweka ndani yetu, ambavyo shetani ndio anaviharibu. Hivyo ndio vikirudi, hata kanisa litasimama kama kanisa. Visiporudi, kila siku tutapigana kelele hizo hizo, kelele hizo, lakini hatuwezi kufika katika ile hatua ya kumwabudu Mungu, kumwishia Mungu katika roho na kweli, hata kuona kwamba labda kanisa sasa linafika katika hatua fulani, kutoka katika utukufu kuingia katika utukufu mwingine. Lazima malighafi ambazo Mungu aliweka ndani yetu ziweze kutenda kazi. Haleluya. Basi Emmanuel utatuongoza wimbo mfupi. Tutaongoza kwa maombi mafupi tu kwa sababu hatujamaliza.